Ya bwana, niko hapa Mbezi Mpigi Magoe. Leo tumeamua tutoke ofisini tuje mtaani kuweza kupata maoni mawili matatu ya mashabiki na wachambuzi mbalimbali. Niko hapa leo Mpigi Magoe, kata ya Mbezi, wilaya ya Ubungo, eneo la Mbozi. Nipo hapa kwa ajili ya kupiga stori na mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya michezo. Tutaingia ndani, tutaenda kupiga naye stori na atajitambulisha kwamba ni nani, na utasikia kile ambacho anakizungumzia kuhusiana na mechi ya leo ya Taifa Stars dhidi ya Kongo. Pia ataelezea draw iliyochezeshwa Jumatatu kati ya draw ya CAF kuingia katika makundi. Tutakwenda kumsikiliza ana maoni gani, mtazamo, maono yake yakoje, ama anafikiria leo Taifa Stars tutaweza kushinda dhidi ya Kongo kama tulivyoshinda huko nyuma katika mechi ile ya kwanza. Tutakwenda kuzungumzia makundi haya mawili ya Simba na Yanga. Yupi amepangwa kwenye kundi bora, yupi amepangwa kwenye kundi gumu zaidi. Tutakwenda kumsikiliza mchambuzi wetu atatueleza kundi gani ambalo kwa Simba, either Simba ama Yanga ambao wana ahueni siku ya leo. Bwana, nisikuchoshe, twende ndani tukaongee naye, tutajua mengi mengi zaidi. Kumbuka niko Mbezi Mpigi Magoe, mtaa wa Mbozi. Nipo kwa mshikaji mmoja mchambuzi hatari kweli kweli. Odi odi humu ndani. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nipo na mchambuzi mkubwa kabisa wa masuala ya michezo ya mpira. Nimekuja hapa kwa ajili ya yeye kutoa maoni yake, kuangalia kabisa mchezo unaochezwa siku ya leo baina ya Tanzania na Kongo utakaopigwa pale mnamo saa 1 na madakika yake. Tutakwenda kuangazia Taifa Stars wamepiga karata ya kwanza na Guinea wameweza kushinda. Je, mbele ya Kongo wataweza kumaliza hichi kibarua chao vizuri na kupata tiketi ya kuingia kwenye michuano ya CAF? Bwana, tuko moja kwa moja, atajitambulisha jina lake nani na ataelezea vile ambavyo anauona au anavyoongelea mchezo wa leo utakuwa ni wa aina gani. Kaka, mambo vipi?
Bwana, poa poa.
Bwana, naitwa Jamal mwenzangu.
Mimi naitwa Paul Conscious, niko maeneo ya Mbozi, nadhani ni Mpigi Magoe. Kwa hiyo labda niende moja kwa moja kuielezea mechi ya leo. Hii mechi ya leo ni ngumu. Ni ngumu tofauti na watu wanavyoitizama kwa sababu moja, watu wanaidharau sana Tanzania ambao ndio Taifa Stars. Lakini mimi naiona Taifa Stars inaweza kwenda kufanya vizuri kwa sababu moja. Kwanza, Taifa Stars kwenye mechi za ugenini sasa hivi imekuwa inafanya vizuri. Na vile vile pia ukiangalia, japokuwa unaona Kongo wana wachezaji ma professional sana, wana wachezaji kama kina Charles Mbemba, kina Meschack Elia, ni wachezaji wakubwa. Lakini sasa vile vile ukubwa wao huwezi kuja kuimaliza mechi kwa sababu mpira wa Afrika sisi tunaufahamu pia. Mpira wa Afrika huwa unachezwa ndani na watu wanajua, wengi wanajuana kutokana na vilabu vinavyokutana. Ukiangalia wachezaji wetu wa Tanzania asilimia kubwa ni wachezaji wa ligi. Ukiangalia wachezaji wetu ni vijana. Kwa hiyo maana yake nakupa picha moja kwa moja, sisi tunatengeneza project. Kwa mfano naweza nikasema moja kwa moja tumwangalie Mama Samia alivyokuja na mfumo wa goli la mama, limeleta motisha kwa wachezaji kwa sababu wachezaji leo wanaamua kucheza vizuri na kujituma zaidi kwa sababu pia wanaangalia tukitoka hapa mfukoni kuna kitu. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo mimi namuombea kwanza Mama Samia, uwepo wake pia umechangia kwa sababu tunakuwa tuna mwendelezo wa kufuzu na hii tunaijenga kama tabia ya kufuzu AFCON. Maana yake inakuwa ni mara kwa mara na ukishakuwa unafuzu inakuwa ni tabia yako umeijenga. Kwa hiyo ni nini? Hawa wachezaji wengi ukimwangalia ujio wa Mbwana Samatta pia unakuja kuamsha vijana kwa sababu sasa hivi vijana ndo wanaocheza mpira. Angalia Barcelona, Barcelona wameingiza vijana kina Lamine Yamal. Ukija ukiangalia Madrid wana vijana kama kina Vinicius Junior, akina Rodrigo, ni vijana wadogo ambao unakuta wanafanya makubwa. We angalia hata kipindi cha Euro Hispania iliweka wengi watoto wadogo na walifanya vizuri kweli. Kwa hiyo manake mpira sasa hivi umetawaliwa na vijana, maandalizi ya vijana, japo kuwa sisi Tanzania hatuna project sahihi zaidi ya vijana kwa sababu vijana wetu hawapitii kwenye ile grassroots. Hiyo inatupa picha moja kwa moja. Kwa hiyo hii sisi tunakusanya wachezaji ambao wapo kwenye ligi na wengi ni vijana, na hao unaosema wachezaji wanaocheza taifa wapo kwenye Simba na Yanga, ambazo hii Simba na Yanga wanapata experience kucheza mechi za kimataifa. Mchezaji akishakuwa na experience Manake pia anapata exposure humo humo, kwa hiyo inamjengea hata mechi zinazokuja anaziona ziko sahihi. Na nikiangalia hizi mechi nyingi za ugenini Taifa Stars huwa anafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata mechi aliyocheza na Guinea, angalia mechi aliyocheza na Zambia, alikuja kufanya vizuri. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tumepata mwendelezo wa Taifa Stars ikiwa inafanya vizuri mechi za ugenini. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inatupa picha hata mechi ya Kongo leo inaweza ikawa ni ngumu kwa kuiangalia, kwa sababu ukiangalia majina kama kina Charles Mbemba, wakina Meshack Elia unaogopa, lakini pia sisi tuna Mbwana Samatta ambao juzi kashuka, wa Kongo wote wanamfurahia, ndo wanamuona mchezaji wao ambao pendwa kabisa aliopita pale Kongo. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja sisi inatupa picha tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu hata Wakongo nilipowasikiliza juzi wanakuambia kwamba sisi hata tuwafunge Tanzania, ila tunaomba Samatta afunge hata goli moja. Kwa hiyo inakupa picha kwamba hata Tanzania kumbe kuna wachezaji ambao wanawajua vizuri kule. Kwa hiyo mimi na imani Tanzania inaweza kafanya vizuri kwenye mashindano na tutatengeneza tabia ya kufuzu mara kwa mara AFCON.
Tutakuwa mnatengeneza tabia ya kufuzu mara kwa mara AFCON. Je, mategemeo ya kuqualify kabisa kufuzu na kuweza kuchukua ubingwa wa AFCON, hamna mategemeo hayo au matarajio ya kusema kwamba hii siku timu yetu ya Tanzania imeweza kuchukua ubingwa wa AFCON, sio tu kufuzu?
Braza, nikwambie kitu kimoja. Swala la kuchukua ubingwa AFCON ni process, kwa sababu unakutana na timu kama Kameruni wana kina Vincent Aboubakar, unakutana timu kama Misri wana kina Mohamed Salah ambao leo wako Liverpool wanafanya vizuri, unakutana kama Nigeria.